Siku chache baada ya Rais William Ruto kuvunjilia mbali kitengo maalum cha SSU katika idara ya upelelezi wa jinai, viongozi wa kidini kaunti ya Uasin Gishu wamekumbatia hatua hiyo.
Ongeza Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kwa uamuzi wake wa kufutilia mbali kitengo maalumu cha polisi. Kitengo hichi sitaki kusema kwa kuwa kilikuwa kibaya, lakini kilitumiwa vibaya. Watu wengi walipotea. Hatukujua kupotea kwao walipotezwa na polisi, ambacho ni kitengo maalumu, au ni majambazi.
Kulingana na viongozi hao, kitengo hicho kilikuwa kimetwikwa jukumu la kuwalinda Wakenya ila kikatumiwa vibaya.
Kwa sababu kitengo hichi kilikuwa maalumu na kupambana na uhalifu. Sasa kilipewa mamlaka makubwa mpaka ikawa ni madhara ya raia ambao wanauliwa ovyo ovyo kila siku bila kujulikana aliyeua ni nani.
Viongozi hao wamesema kuwa wengi wa watu walioteswa na maafisa wa polisi na hata kutoweka kwa njia tatanishi walipatikana wakiwa wamefariki, miili yao ikiwa imetupwa.
Lakini kwa kuwa mtu anauawa ovyo ovyo kwa kisingizio ya kwa kuwa ni kitengo maalumu cha kupambana na uhalifu, nafasi hii ilitumiwa vibaya. Ilipotumiwa vibaya, waliuawa wasiostahiki kuuawa, walipotea wasiostahiki kupotea.
Askari ilikuwa na heshima kwa raia. Hata kama unatembea kama unatembea kama kwa safari yako ukose mtu ambaye ulikuwa unatembelea. Polisi alikuwa unakimbia kwa kituo ya polisi kuomba msaada. Ama kama una transport, kama una gharama kwenda kurudi nyumbani, askari kituo ya polisi anakupewa travelers warrant, yani tikiti ya kurudi nyumbani pale ulitoka, ama anapewa nafasi ulale police station.
Wanaitaka sasa serikali ikiongozwa na Rais William Ruto kubuni mikakati kuhakikisha kuwa Wakenya wanahakikishiwa usalama wao.
Sasa kitengo hiki kuondolewa, na Mheshimiwa Rais ameahidi atasimamia mwenyewe mambo ya usalama ya raia zake. Tungeliwaomba polisi, ikiwa ni mhalifu basi apelekwe katika kitengo cha kisheria na ahukumiwe kulingana na sheria ya nchi.
Naogopa siku hizi wananchi wanaogopa kwenda kituo ya polisi. Wanaona anasingiziwa maneno mpaka anaogopa hata kutoa ripoti. Anaona akienda kwa polisi kutoa ripoti fulani, anahofia polisi huyo ataweka yeye ndani cell kwa kusingizio mbaya ambaye hayuko.
Jumapili, Rais William Ruto ambaye alihudhuria ibada ya kutoa shukran kaunti ya Kericho alidokeza kuwa alivunjilia mbali kitengo hicho kutokana na utendakazi wake.
Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya police ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country.
Rais alitangaza kuwa kitengo hicho maalum cha SSU kilikuwa kinatumika vibaya kwa hujumu wa Kenya. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.